Uharibifu wa mazingira nchini umeendelea kutishia ustawi wa hali ya maisha na uchumi. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo ina jukumu la hifadhi na usimamizi wa mazingira imekuwa ikifanya jitihada za kukabiliana na athari za kimazingira. Miongoni mwa jitihada hizo ni kuandaa Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021 na Mpango Kabambe wa Taifa wa Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira wa mwaka 2022 hadi 2032 ambao umebainisha hatua za kimkakati zinazopaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto za mazingira kwa kuzingatia jiografia na mifumo ikolojia ya maeneo husika. Mpango huo umelenga mikoa yote ya Tanzania bara kuanzia ngazi ya serikali za mtaa, mikoa hadi taifa kwa kuzingatia mifumo ikolojia, changamoto zilizobainishwa katika Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021 pamoja na sera zingine za kitaifa zinazohusiana na hifadhi ya mazingira. Kwa msingi huo, ili kuhamasisha hifadhi na usimamizi wa mazingira, serikali ilikuja na kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ambayo inachagiza hifadhi na utunzaji wa mazingira. Tarehe mosi mwezi Aprili 2023, akizindua mbio za Mwenge mwaka 2023 mkoani Mtwara, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anazungumzia kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023.
Kwa mwaka huu 2023, ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge na Uhuru unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe vyetu hai na uchumi wa taifa hili. Lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji.
Mwenge wa Uhuru ulianza kukimbizwa katika halmashauri zote, huku ujumbe wake ukielimisha jamii kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na hatua za kukabiliana nayo kwa kuacha kukata na kuchoma misitu, ufugaji unaozingatia uwezo wa malisho na kufanya shughuli za kilimo umbali wa mita 60 kutoka vyanzo vya maji. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, Bwana Abdalla Shaibu Kaim, alitumia wasaa huo kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuhifadhi mazingira katika maeneo mbalimbali Mwenge ulipopita.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua kwa dhati kabisa hatua hii ambayo umeifanya ni pamoja na utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya serikali, ikiwa tunafanya hivi kwa lengo la kuhakikisha tunatunza mazingira yetu kama hatua muhimu ya kupambana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukio hili ambalo tumelifanya ni pamoja na kuhakikisha tunaunga mkono ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 unaosisitiza juu ya suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu isemayo "Tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa."
Aidha, Ofisi ya Makamu wa Rais iliyoteua maafisa mazingira kwa ajili ya kuambatana na msafara wa mbio za Mwenge ambao ni Bwana Timoteo Mande, Bwana Joseph Kiwango na Bwana James Chui pamoja na dereva Bwana Laban Solia.
Lengo la sisi kama wataalamu wa mazingira kuambatana na mbio za Mwenge ilikuwa ni kuhamasisha swala zima la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, kutoa ufafanuzi kwa masuala ya msingi yanayohusu mazingira, kutoa elimu pale inapohitajika na kushiriki katika kazi za uhifadhi wa mazingira kama vile kupanda miti, kufanya usafi na kutoa ushauri sambamba na kutoa hamasa kwa wananchi na mamlaka za halmashauri na mamlaka za mikoa. Kwa ujumla zoezi lilifanikiwa kwa sababu tunaelewa kwamba Mwenge wa Uhuru mahali popote unapopita unakuwa unakusanya watu wengi sana.
Ambacho nimejifunza katika kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2023, nimeweza kujifunza namna ya kuishi na jamii nzima ya Tanzania. Vile vile nimeweza kujifunza katika kufanya kazi kwa mazingira yote ya nchini Tanzania.
Kutokana na umuhimu wa hifadhi na usimamizi wa mazingira, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango anatoa wito kwa Ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea kutumia kauli mbiu inayohamasisha hifadhi ya mazingira.
Mheshimiwa Rais, swala la mazingira ambayo ndio ilikuwa ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge mwaka huu bado ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Kwa hiyo ninapenda nitumie jukwaa lako kutoa rai kwa ofisi ya Waziri Mkuu, na kama utaridhia, walau Ujumbe huu uendelee kwa miaka mingine miwili, itusaidie katika kuhakikisha kwamba mazingira ya nchi yetu yanakuwa bora zaidi.
Akizungumza wakati wa kilele cha mbio hizo katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati mkoa wa Manyara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawahimiza wananchi kutunza mazingira, akisema zaidi ya asilimia 95 ya mabadiliko ya tabia nchi inatokana na shughuli za binadamu zinazoathiri misimu ya mvua na kupotea kwa vyanzo vya maji.
La muhimu zaidi ni